Na mtazamaji, ni afueni kwa wakazi wa kijiji cha Kinjabi, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, baada ya kuzinduliwa kwa mradi wa usambazaji wa nguvu za umeme ambao utawawezesha wenyeji kujiajiri mbali na kupunguza visa vya uhalifu. Robert Malala na mengi zaidi.
Akiongea wakati wa hafla ya kuzindua shughuli ya usambazaji wa nguvu za umeme katika kijiji cha Kinjabi Nambale mjini, mkurugenzi wa shirika la kusambaza umeme mashinani Milton Luchiri amesema kwa mradi huo unaendelezwa kote katika maeneo bunge kadhaa nchini, huku kila eneo bunge husika likipata mgao wa shilingi milioni 50.
Mwaka huu peke yake tumeweka shilingi milioni 13 ya kushughulikia hii mradi peke yake katika kijiji cha Kinjabi. Kuanzia mwezi ujao tumeongeza pesa zetu za matching fund from 250 million to 780 million Kenya shillings. Wapi makofi? Na hiyo pesa si yetu, hiyo pesa ni ya kusaidia miradi ya stima hapa vijijini. Kwanza ataweka transformer. Ataweka at least 2 transformer per financial year, akitumia hiyo milioni 50.
Aidha, Luchiri amewataka wenyeji kujihadhari na walaghai ambao hujifanya kuwa maafisa Kenya Power au shirika hilo na kuwapora pesa zao.
Kuna watu ambao wanatembea vijijini wakiitisha pesa na wanasema kwamba wao sijui wanatoka REREC ama wanatoka KPLC, alafu wanawaitisha pesa ndiposa waweze kuwaletea stima. Leo ndio mnapata habari kamili. Stima ni bure. Stima ni bure. Mtu asije akakuitisha pesa ati aje akuletee stima. Au ni matapeli au ni conmen.
Mbunge wa Nambale Geoffrey Mulanya amesema kwa mradi huo ni afueni kwa wenyeji ambao wamekuwa wakiishi gizani, huku akitaja baadhi ya vijiji ambavyo vimekuwa vikiathirika, hali ambayo inaathiri ukuaji wa eneo hilo.
Walked round. Hii ni town, Nambale Township. Na watu wamesettle, unaona mtu amejenga nyumba mzuri hivi lakini hana stima, anaacha candle. Ni kitu ambayo ina embarrass. Na wengine hata ng'ambo ile hapa Makongeni. Ukienda hata Senda si chini chemchem, ukienda hapa township ndio unaona mahali hakuna stima sababu population iko juu. Busidi hapa hakuna stima pia, vile mzee mmoja amesema hapa. Lakini wale mlikuwa hapa, huu mradi wakati walipima, tumeongea na director, wale walibaki nje, amenihakikishia kwamba hiyo phase 2 ile ya kuunganisha na hii atahakikisha arudi kwa ofisi, tuhakikishe wale walibaki nje area hii pia tumuingize ndani. So mna parambo kanoni mapesa ka CDF habadaka. Hii ni pesa ile ya kutafuta ya urafiki ambayo mimi mwenyewe nilienda kutafuta, nikasumbuana sana na hawa wakubwa hapa.
Kwa upande wake, naibu kamishna eneo bunge la Nambale Caroline Onyonka amesema kwa usambazwaji wa nguvu za umeme katika eneo hilo ni jeki kubwa kwa vita dhidi ya uhalifu, huku baadhi ya wakazi wakielezea furaha yao.
Lakini nashukuru siku ya leo, stima ikiwa kijiji hii tutaona wakora, si ndio? Hata mkora akikuja, hata ingawa anatisha wengine, usiwakishe. Kama uko na security lights utamshika na utaona kama ni ya hapo, utasema huyu ni kijana ya fulani.
Tumekuwa tukingoja siku kama hii, maana ni muda tumekuwa tunatumia taa koroboi, na mara nyingi tumepata nyumba zetu zikiungua, vyombo vikiungua jikoni, maana tunatumia taa ambayo ni koroboi. Saa zingine hata mafuta saizi haipatikani.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Wakazi.